Tuelekee katika kaunti ya Nakuru sasa ambapo jumba la kitaifa la makumbusho ya Hyrax Hill jijini Nakuru ni kivutio cha kipekee kwa watalii wengi wanaofika kufahamu kuhusu historia ya mwanadamu wa kwanza. Kando na historia ya mwanadamu na maonyesho ya utamaduni, Hyrax Hill kama inavyofahamika na wakazi wengi wa Nakuru vilevile huwapa watalii fursa ya kujihusisha na michezo mbalimbali. Na kama anavyotuarifu Maryanne Nyambura, nyumba hii ya makumbusho imekuwa hapa kwa zaidi ya miongo 4.
Kilomita 5 kutoka jijini Nakuru kuna makavazi ya makumbusho ya Hyrax Hill ambayo ni kivutio cha watalii. Makavazi ya kitaifa yakitenga ekari 69 kwa ukumbusho wa historia tofauti, ikiwemo historia ya mwanadamu wa kwanza iliyogunduliwa miaka 100 iliyopita.
Hyrax inaenda back to 1920. Once hapa there was a lady called Mrs. Arthur Selfie. Hapa ilikuwa kwake, she was a dairy farmer. So akitembea tu kwa mlima, like her place, aka come across some stones vile zilikuwa zimepangwa. It was actually, she got really curious. So she reached out to Dr. Louis Leakey. So over the years, it grew some publicity, of which led to 1945 being gazetted as a national monument.
Watalii mbalimbali hufika kwenye jumba hili la makumbusho kujifunza kuhusu asili ya binadamu wa kwanza na jinsi alivyobadilika na kubadilisha vifaa vyake vya kazi.
Site one, a compromise of the Iron Age, meaning zile vitu walikuwa wanatumia those tools, unajua kitambo walikuwa wanatumia zile za mawe, so they went progressing, they became like smaller and sharper. Yes, and then site two was more of the hollows and the mounds. Hollow sasa ni penye walikuwa wanaweka mifugo yao.
Nyumba hii huwa kivutio kwa wanafunzi wa shule za msingi na za upili, wanafunzi ambao hupata fursa ya kufahamu kuhusu historia kama wanavyosoma shuleni.
Ni group iko kanisani na tuliwaleta at least because wametoka shule wakasema wamechoka sana, so tumekuja kama team building. All the same tumekuja kuona the historic sites in our area, so tumeenjoy because tumekuwa local tourists.
Kando na mafunzo ya jadi, uwanja huu wa Hyrax hutumika na vikundi tofauti kushiriki michezo na hata kushiriki mashindano ya kutembea juu ya mlima Hyrax. Kulingana na wasimamizi wa hapa, watalii wengi hawajafahamu mengi kuhusu Hyrax.
Kuna off season, kuna peak season. So peak season saa zile watoto wako shule au unapata wanakuja wengi sana. So you get during such a period, we get up to over 2,000 number of visitors in that month. But now when they close schools, like over December holidays, it can go down to even less than 1,000.
Je, jina Hyrax Hill lilitoka wapi?
The name Hyrax, it came from the rodent-like mammals. So wako wengi sana hapa.
Baada ya kujivinjari na pia kupata mafunzo kuhusu historia, watalii wanaoshiriki mashindano ya kutembea hupata fursa ya kipekee kuona mandhari ya jiji la Nakuru na ziwa Nakuru kutoka juu ya mlima huu. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.